Ni adhabu ya wananchi kwa vijana watatu kutoka kijiji cha Kakumba, eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, ambapo imezighadhabisha familia zao. Familia za vijana watatu zinadai mwakilishi wadi wa Ugenya Kaskazini na mmoja wa wafuasi wake waliwakamata vijana hao kisha kuwakabidhi kwa wanabodaboda wa steji ya Sega ambao waliwaadhibu vibaya kwa madai ya kuhusika na uhalifu katika eneo hilo la Ugenya.
Huyu Amila akasema ati hadi huyu kijana alikuwa hapo, mchukue huyu kijana. Mavijana wengine wakashika huyo kijana wakaweka hapo kwa stage. Huyu Amila akasema ati mchukue huyu kijana awapeleke kwa kila kijana mwingine anajua. Hao majamaa wakachukua huyo kijana. Sasa venye walichukua huyo kijana, walienda na huyo MCA na pikipiki tatu. Huyo MCA akarudi akadanganya watu ati huyo jamaa ameruka kwa pikipiki akatoroka, kumbe aliacha huyo jamaa akipigwa huko juu. Sasa amekuja huku kutushika ati atupeleke huko kwa stage atuue.
Ingawa James Ouma na mwenzake Samuel Ouma waliweza kuelezea yaliyotukia, Israel Owino anapigania maisha yake katika hospitali ya rufaa ya Siaya ambako alilazwa akiwa hali mahututi.
Venye nilikuwa nimekaa kwa pikipiki akaninyonga, nikapambana na yeye, nikatoa hiyo rungu kwa shingo. Hiyo rungu ilikuwa na msumari. Venye nimetoa hiyo rungu sasa akaanza kunipiga hapa kwa kichwa. Alinipiga tu nikaamua kutoa hiyo pesa. Sasa tukafika huko Sega. Sasa huyo Ben Adala akasema ati msimame hapa, hawa vijana wapigwe wauliwe.
James Ouma anasema walifika katika kituo cha kibiashara cha Ubogore akiwa na Samuel Ouma kutafuta chenji ya pesa ili kumpa mwenzake sehemu yake ya mapato ya kibarua chao, ndipo hayo yaliwafika.
Akatoka tu akatuchukua, twendeni Sega. Kufika Sega tuligongwa, mimi niligongwa hii hadi ikapasuka na huku pia hadi ikapasuka. Na sikuwa ninajielewa vizuri.
Mamake kijana anayepigania maisha yake katika hospitali anatoa wito kwa serikali wasaidie kupata haki kutokana na kisa hicho. Alipoulizwa, mwakilishi wadi huyo alisema hafahamu lolote kuhusu jambo hilo. Haijaeleweka Israel Owino alipatikanaje kwa mtego huu wa kupigwa.
Sasa yeye ndiye kuna mwenzake kwa hospitali. Sasa kazi yake imeisha, vile nitatoa mtoto wangu kwa hospitali sijui, vile nitapata pesa ya bili sijui. Sasa nimeomba serikali anisaidie.
Fredrick Wambua, Undugu TV.